Leo kwenye stori za mastaa kuna hii ambayo nakusogezea na inamuhusu Idriss Sultan pamoja na Nandy. Of course walikuwa wakitaniana baada ya kwenda live Instagram, na kama utakuwa ukifuatilia mara kadhaa Idriss amekuwa akitaniana sana na BILLNASS. Lakini sasa hivi amemtania Nandy baada ya BILLNASS kumvisha pete Nandy, akiwa amepiga magoti ile akamvisha pete. Sasa Idriss akaingiza utani wake. So mimi nimeinasa video na nimekusogezea hapo, unaweza kuitazama.
Idrisa, unanichokoza, umeingia tena. Haya, ingia. Unataka nini? Unataka nini?
Umemsikia alivyosema kwamba eti usiku unaweza ukawa unatumika. Unajua tumesikia wengi sana. Yehova.
Wewe umesikia vibaya. Umesikia
Hamna, amesema kabisa sio hapa mimi naondoka, alafu wewe usiku utakuwa unatumika. Huyo ni mchu.
Umesikia vibaya bwana wewe. Wewe vipi?
Hapana. Hapana. Lakini afu unajua ni wengi, unajua tumeona watu tulikuwa tunaangalia ile video wakati anapiga magoti pale. Kuna vitu ambavyo tumeviona watu wengi ambao wanakuwa hawajaongea kwa sababu wanaona aibu. Kuna kama ile saa wakati amepiga tu magoti, ni yaani mdomo tuliona kabisa umecheza. Lakini ukaiacha. Tumenyamaza kwa sababu tuna furaha. Unajua tuna furaha kuona vitu vinaendelea, lakini tuliona kabisa pale ulipokuwa yani unataka yani. Na mama na hakika mama, ngoja mama salizimia hiyo tuongee, mama najua mama, Mungu wangu nimepoteza mwana. Hiyo. Mama
Ah, mna wewe umemwona, wewe ukimwona hapa kwamba ni mtu ambaye amezimia.
ana support wewe. Baba ulikuwa tumemuona baba, nakumbuka mzee wakati anaongea. Nimeshamuona mzee kwenye ubatizo.
Baba yupo. Baba yupo.
Yupo baba?
Nimwite uongee naye.
Baba.
Eh.
Umuite niongee naye mimi?
Eh.
Aje kusema mimi ndo nimewashauri mje mfanye hichi kitu. Wewe yule baba nimemwona, yule baba sio mtu wa wewe. Achana na baba yule. Kuna baba, kuna baba Nandy. Wewe unadhani kwa nini BILLNASS hajaja leo? Ujiulize kwa nini hajaja. Hata kama baba atulize kwanza hasira. Acha utani wewe. Unaweza kumvaa baba yake Nandy wakati huu bado ana hasira ya kumpoteza mtoto wake.